Ni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Nane Nane na PPR, ikiwa leo maonyesho ya Nane Nane hapa Nyakabindi yameingia siku yake ya tatu. Niko kwenye banda la ASA, wakala wa mbegu za kilimo. Tanzania ni nchi ambayo inategemea kilimo. Hatua ya kwanza ya ukombozi wa kweli wa kilimo ni kupata mbegu bora. Yaani ina maana kwamba ili uweze kupata mazao mengi lazima kwanza upate mbegu bora, ndio uje upate pembejeo za kilimo kama mbolea na madawa, alafu uje upate utaalamu ulimeje mazao yako ili kupata mazao mengi. Sasa ndani ya banda hili la ASA ukiingia, mpenzi mtazamaji, unaweza kushuhudia kuona mbegu mbalimbali zimewekwa na nyingine zinaonekana kama mazao kabisa, na mhusika wa banda hili atajitambulisha jina na kutueleza kidogo hapa ASA ni nani na wametuletea nini.
Yeah, karibuni sana. Hili ni banda la ASA na ASA ni taasisi iliyo chini ya Wizara ya Kilimo, na kazi yetu kubwa sana ni kuhakikisha kwamba mbegu zinazozalishwa na watafiti zinazalishwa kwa wingi katika mashamba yetu na hatimaye zinamfikia mkulima katika bei ambayo anaimudu mkulima. Kwa hiyo hapa kama kwenye uwanja wa Nyakibindi tumeleta mbegu zetu za aina tofauti tofauti, na sio tu mbegu, na miche pia ipo, lakini tumeleta pia mbegu kwa mtu anayehitaji pia kwa maana ya kununua. Kwa hiyo zipo, kwa sababu tunajua msimu wa huku kanda ya Ziwa, msimu wa kilimo unaanza mapema. Kwa hiyo tumejiandaa kuhakikisha wakulima wa kanda ya Ziwa wanapata mbegu bora. Kwa hiyo tuko na mbegu za aina tofauti tofauti, na kazi yetu kubwa hatufanyi tu kama kuwaonesha mbegu, lakini pia kupeleka elimu sahihi kwa wakulima. Kimsingi tunafanya kazi katika mashamba 8 Tanzania nzima, na haya mashamba yako kanda zote za uzalishaji, na hapa ninapoongea tuna vituo tofauti tofauti katika makanda nyingine ambazo tumewasilisha pia mbegu hizi katika maeneo ya Nane Nane. Tuko Morogoro, tuko Mbeya, tuko Arusha, tuko Iringa na hapa Nyakibindi. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tumeitwa mpaka Zanzibar, ni kwa sababu ya uwezo wa kifedha tumeshindwa kwenda, lakini kila mtu, kila wadau wanaofahamu mbegu za serikali wangependa wakala wa mbegu tufike waliko, tuwaoneshe tulicho nacho, lakini tunaamini jinsi tunavyojijengea uwezo taratibu tutaweza kufika na kuwasaidia wakulima wetu Tanzania nzima. Kwa hiyo karibuni sana.
Kama mlivyoona hizo mbegu bora, na kuna mbegu mbalimbali tunaziona hapa mezani. Kuna ofisa mwingine wa ASA atajitambulisha jina lake na kutuambia ni kitu gani ambacho tunakiona mbele yetu, na wakazi wa Nyakabindi na huku Bariadi na vitongoji vyake, mkija hapa mtegemee kupata nini.
Karibuni wananchi. Kwa jina naitwa Benson Minja, ni mtumishi na mfanyakazi wa serikali katika kampuni ya ASA, na tunajihusisha na uzalishaji wa mbegu za mboga mboga. Kwa hivi sasa tumejikita katika uzalishaji wa mbegu mbalimbali za mboga mboga. Kama mnavyojionea, kuna aina za nyanya mbalimbali na kuna vitunguu pamoja na mbegu za sukuma wiki na mbegu zingine nyingi ambazo tunaendelea kuzalisha. Tumejikita kuhakikisha wakulima wanapata mbegu hizi kwa bei nafuu, tofauti na jinsi wanavyopata kwenye makampuni mengine, kwani wamekuwa wakipata mbegu hizi kwa bei ya juu. Hivyo tumepunguza bei na zinaweza kupatikana kwa bei nafuu sana. Karibuni sana wakulima na tunawakaribisha sana katika.
Wapenzi watazamaji, kwenye huu upande wa mboga mboga kuna watu wengi wanafikiri kwamba lazima uwe mkulima ndio ulime mboga mboga. Hata watu wa mijini wenye vishamba vyao, hata wale wenye maeneo makubwa tu ya nyumba zao, kuna kieneo unaweka kabustani. Ina maana ukija hapa ASA na kupata mbegu bora, unaweza ukajikuta hata zile gharama za kununua nyanya, vitunguu, mchicha na mboga mboga unazipunguza kwa kulima mwenyewe, na utakuwa na mazao mengi zaidi na familia yako inakuja kuwa na afya bora zaidi. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo ni vivutio vikubwa sana kwenye hili banda la ASA ni hizi mbegu zinaonekana kama za alizeti, na kuna mbegu naona kama za maharage, na kuna mbegu za zinaitwa record. Sijajua hata ni mbegu za hebu niambie ni mbegu zipi ambazo mmeamua kuzipush kwa nguvu kabisa?
Alizeti. Mbegu ambazo zote ni muhimu, lakini kwa sasa hivi tukienda na serikali, mahitaji ya serikali kuhakikisha tunapunguza uingizwaji wa mafuta ya kula, tumeongeza sana uzalishaji wa mbegu za alizeti. Na alizeti hii ni aina ya rekodi. Na aina ya rekodi hii sio ile wakulima walikuwa wanaijua mwanzoni ambayo ilikuwa imechafuka, imepoteza ubora. Wenzetu watafiti wa Ilonga wameshaisafisha, na sasa hivi ASA tunazalisha aina hii ya Tunaita purified record ambayo imeshasafishwa na kurudisha ubora. Kiasi cha mafuta kinawapa shida wakulima kwa sababu mwanzoni kilikuwa kimeshuka kabisa kufikia 20%, lakini baada ya kusafisha sasa hivi tunaenda kwenye 32% mpaka 42% kwa watu ambao wanaihudumia vizuri. Ili uweze kupata kiwango cha mafuta mengi kwenye alizeti hasa rekodi, jinsi unavyoiongezea kuiboresha shambani, kuipa mahitaji yanayostahili na kiwango cha mafuta kinaongezeka. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tulitakiwa kuwasaidia wakulima kwamba mwanzoni walikuwa wanavoilima hii rekodi wanalima kama mbegu ya kienyeji tu, wanapanda bila kuihudumia, mashamba hayaweki mbolea, hawapandi kwa mstari. Lakini paketi hizi mpya za alizeti tumemwandikia mkulima namna ya kuweza kutumia na kitu gani anachotakiwa afanye shambani ili kuhakikisha anapata uzalishaji wenye tija na wakati huo huo anapata mafuta kwa kiwango ambacho ni cha juu. Kwa hiyo hilo, lakini pia tumezalisha sana kwa msimu huu, tumeongeza sana uzalishaji wa mbegu za maharage. Maharage haya yanapatikana sasa hivi kwa wakala ni tunaita njano uyole, na kwa ukanda wa magharibi tuna duka letu pale Kasulu Kigoma, na maharage haya yatapatikana. Mbeya tuna duka letu na maharage haya yatapatikana. Arusha tuna duka letu pale la wakala wa mbegu na maharage haya yatapatikana. Pia tuna uzalishaji mzuri sasa hivi wa mbegu za mpunga. Hili ni swala ambalo wakulima wengi wanalifahamu. Kwa hiyo mtu yote mwenye shida ya mbegu za mpunga, maharage na alizeti tunamkaribisha mapema iwezekanavyo, kwa sababu kuna mwamko mkubwa sana wa uzalishaji wa mbegu, na bahati nzuri kuna mwamko mkubwa sana wa matumizi ya mbegu za wakala wa mbegu. Kwa hiyo tuna imani kwamba mwaka huu tunaweza tukajikuta tunamaliza mbegu yani kwa muda mfupi. Kwa hiyo tunawakaribisha kila mwenye uhitaji akaribie. Pamoja na kuwa ni mwaka wa kwanza sisi tumeweza kupaki mbegu za mboga mboga, tunawakaribisha pia, zinapatikana na wanaweza wakazipata katika vituo vyetu vyote vya wakala.
Wapenzi watazamaji, kazi inayofanywa na wakala wa mbegu ni kazi nzuri sana, na kiukweli kwa vile ni azma ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kutengeneza Tanzania ya viwanda. Kwa vile Tanzania inategemea kilimo, Tanzania ya viwanda vya ukweli ni Tanzania ya viwanda vya kilimo au za bidhaa za kilimo. Sasa ili tupate hizo bidhaa bora za kilimo, hatua ya kwanza ni kuwa na mbegu bora. Hawa ASA wanatutengenezea mbegu bora. Natamani ningekuwa mimi niko serikalini kuangalia sekta zenye priority ya kuzifund vizuri kabisa. Hawa ASA mnatakiwa muwe funded very heavily ili mtengeneze mbegu bora kabisa tuweze kuzoa mazao mengi kabisa. Mfano Tanzania tunaagiza sana mafuta ya kula. Kumbe tukiwezesha wakulima wakalima alizeti ya kutosha, Tanzania inaweza kujikuta inajitosheleza kwa mafuta ya kula, kwa alizeti, na ni mafuta mazuri kabisa. Kuna mzee nimemuona hapa ameshika begi, ana mgomba mkononi. Bwana mzee, unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Mzee Ferdinand Ganja.
Ferdinand Ganja, shughuli zako ni nini
Shughuli zangu mimi ni kilimo anyway.
hapa kwenye banda la ASA? Umekuja kufanya nini? Kwa sababu nakuona na mbegu na mgomba.
Ndio, si hapa tu, nilikuwa kwenye banda jingine. Hizi kwa mfano kama huu mche huu nimeupata kwenye banda jingine, lakini kikubwa zaidi kilichonileta hapa ni masuala ya kuja kuchukua miche ya mimea au tuseme matunda mbalimbali.
Tuna ofisa wa ASA atatueleza kidogo nini ambacho tunakiona hapa mbele kwenye viwanja vya Nyakabindi, mbegu na miche mbalimbali.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Benjamin Mfupe ambaye ni meneja uzalishaji kutoka Wakala wa Mbegu za Kilimo, yani ASA. Mbele yetu tunao wakulima, lakini pia tunayo miche mbalimbali kama tulivyokuja mahali hapa kwamba tunayo miche ya matunda, miche ya maembe na miche ya machungwa. Tunazo aina tatu za miche ya maembe, lakini tunazo aina mbili za miche ya machungwa ambayo wakulima na watu mbalimbali wamekuwa wakijifikia kuja mahali hapa na kununua kwa bei yetu ambayo tunaiuza kwa bei nafuu ambayo tayari mkulima anaweza kuimudu vizuri kabisa. Lakini pamoja na hayo, nje ya hizi mbegu za miche hii ya matunda tulionayo, tunazo mbegu mbalimbali ambazo zipo kwenye banda letu ambazo wakulima bado wanaendelea kujipatia kwa bei nafuu kabisa ambao wanaimudu kwa ajili ya mazingira waliopo.
Tunaendelea kutembelea banda hili la ASA na niko sehemu ya mwisho, naona kuna mbegu nyingi nyingi hapa. Kuna ofisa wa ASA atanitambulisha jina lake.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Benjamin Mfupe. Mimi ni meneja uzalishaji kutoka Wakala wa Mbegu za Kilimo. Natokea pale Morogoro makao makuu. Mbele yako au mbele zetu kuna mbegu ya mpunga.
Mbegu hii ya mpunga ni mbegu ambayo imeonyesha kufanya vizuri sana Tanzania. Ni mbegu ambayo inafanya vizuri katika maeneo yote ya mabondeni ambao kuna maji ya kutosha, lakini pia inafanya vizuri maeneo yote ya umwagiliaji. Sasa hivi mbegu hii takribani inataka kuchukua nafasi katika maeneo yote ya Tanzania. Na kwa nini watu wengi wameipenda mbegu hii na kwa nini wanaifanyia kazi sana? Ni kwa sababu ina uzao mkubwa sana. Ina uzao wa takribani gunia 30 mpaka 45 kwa ekari. Kwa hiyo mkulima akilima ekari moja, akilima vizuri, anategemea kupata kuanzia gunia 30 kwa ekari moja. Gunia 30 mkulima akiziuza pale pale shambani bila hata kusubiri msimu kwamba umepita, anauza kwa shilingi takriban 2,100,000. Hiyo ni pale pale shambani. Akisubiria kwamba atauza wakati mwingine, anategemea kupata zaidi ya milioni 3 kwenye ekari moja kwa gunia 30. Kwa hiyo tuna wito wetu kwa Tanzania ni kwamba tuko hapa Nyakabindi katika viwanja hivi maonyesho vya Nane Nane, tunazo hizi mbegu kwa wingi sana. Tumefika nazo kwa wingi sana kwa sababu tumepata wito kutoka kwa watu mbalimbali wakizihitaji hizi mbegu, wakimetupigia simu tukiwa kule Morogoro kwa tunahitaji mbegu, kwa tumekuja nazo kwa wingi ili tumfikishie mkulima kwa bei ile ile ambayo tunaiuzia Morogoro. Sasa anaweza kaipata kwa bei ile ile tukiwa hapa kwenye viwanja vya Nane Nane. Bei yetu ya mpunga kwa maeneo haya ni shilingi 2500 kwa kilo moja. Kwa hiyo ni bei ambayo mkulima anaweza kaimudu, ambapo anaweza kuimudu na akafanikiwa kulima ekari yake moja au akalima ekari zake mbili, akajikuta kwamba amepata mavuno mengi yatakayomsaidia kwa ajili ya kilimo. Lakini sifa nyingine ya mpunga huu ni kwamba unanukia, ni mtamu lakini pia unanukia. Kwa hiyo ukiangalia sifa zote hizi, uzao, utamu na kunukia, imeifanya kuwa mbegu imekuwa inatafutwa sana Tanzania. Kwa watu wa maeneo haya wasogee mahali hapa wajipatie mbegu hii, ipo kwa wingi sana. Hata ungehitaji nyingine tunaziongeza kwa sababu tunazo za kutosha. Asante sana.
Watazamaji, jamaa amenichekesha kidogo aliposema mpunga huu ni mtamu na unanukia. Mimi nakumbuka zamani tukiwa wadogo ilikuwa ukipikwa wali mtaa mzima mnajua kwamba nyumba fulani leo anapika ubwabwa. Tena enzi hizo hali ilikuwa ngumu, kwa sababu mimi ni mtu wa kipindi cha Mwalimu Nyerere. Kuna wakati hali ilikuwa ngumu kula wali mpaka sikukuu, lakini kuna watu wengine kwao kila siku sikukuu. Sasa wakala wa mbegu anataka wale wakulima wote wa mpunga Tanzania nzima tuulime mpunga huu mzuri wa kunukia, tuwe kama Tanzania ya zamani ile, wali una harufu nzuri na ni mtamu. Tunamalizia banda hili la wakala wa mbegu, ila kabla tujamaliza banda hili la wakala wa mbegu, mpenzi mtazamaji, kuna ugeni. Hebu tusikilize kidogo, ni ugeni gani umetembelea banda hili. Watazamaji, tukiwa kwenye banda hili la ASA tulipata ugeni mkubwa sana wa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Japhet Hasunga. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, kwanza karibu kwenye banda la ASA, ingawa mkurugenzi mwenyewe ASA atakukaribisha, lakini mimi langu ni moja tu, kwa sababu ndio tumekutana na wewe kwa mara ya kwanza kwenye maonyesho haya. Una lipi la kuzungumzia maonyesho ya Nane Nane hapa Nyakabindi?
Kwanza nimeyafurahia sana maonyesho kwa sababu yanaonyesha bidhaa mbalimbali, kwanza zilizoongezewa thamani, bidhaa zinazotokana na kilimo, lakini kuna zana nzuri na ubunifu mkubwa sana ambao nimeuona. Na pia kwenye banda hili nimefurahi kuwaona watu wa ASA wapo, kwa sababu tulikuwa na upungufu mkubwa sana wa mbegu bora. Sasa ASA wana jukumu la kuzalisha mbegu za kutosha, mbegu bora, na nina uhakika wanayo hiyo kazi na wanafanya vizuri, na uhakika sasa hivi kwa mipango yako mtazalisha mbegu za kutosha ili wananchi wote wapate mbegu za kutosha na tuweze kuboresha na kubadilisha kilimo kilichopo. Kwa hilo naamini litatusaidia sana.
Mheshimiwa Waziri, karibu sana kwenye banda la ASA na tupo kwa ajili ya kufuata maelekezo uliotupa. Karibu sana.
Asante sana. Ehe, nataka nijue kwanza vitu vichache tu. Mbegu za alizeti tunazipataje?
Mheshimiwa Waziri, mbegu za alizeti sasa hivi zinapatikana na niseme tu kwamba tumeshaziweka kwenye vifungashio vipya kama tulivyoahidi, na tuna mpaka sasa hivi hapa mtu akihitaji pia anaweza akapata hata tani 3 2 anapata. Kwa hiyo zipo Mheshimiwa Waziri.
Zipo. Sasa nchi nzima watazipata wapi? Maanake sasa hivi napigiwa simu nyingi sana na wadau wanataka mbegu bora za alizeti ili waweze kulima na tuweze kupata alizeti ya kutosha na tuweze kuprocess tupate mafuta ya kula.
Mheshimiwa Waziri, tumejitahidi kwenye vituo vyetu vya mauzo vya ASA zitakuwepo, na tumejaribu kuingia mkataba na mawakala mbalimbali katika maeneo mbalimbali, na hata mtu akitaka tunampelekea kwa usafiri wa mabasi.
Kuna vituo mmeweka kwenye nchi nzima kanda kanda hivi?
Hatujafika sehemu za nchi nzima, lakini angalau kwenye kanda zote tuna baadhi ya mawakala. Sasa hivi tuna mawakala karibia 30 kwa nchi nzima kwa ajili ya usambazaji wa mbegu za wakala.
Na swala la michikichi, mbegu za michikichi,
Mbegu za michikichi, Mheshimiwa Waziri, ziko katika mchakato, na hivi ninavyoongea tayari wameshafanya kazi kubwa katika kuhakikisha tunapata mbegu, na sisi tumeanzisha eneo la kuweza kuzalishia pale katika shamba letu la Bugaga, na tunaamini baada ya muda mfupi zitapatikana kwa wakulima.
Wananchi wale wanaohitaji sasa hivi mbegu za michikichi wafanyeje?
Wawasiliane tu na sisi, tutawapa maelekezo.
Haya, asanteni sana, kila la heri.
Kama nilivyosema tangu jana kwamba kila siku tutakuwa tunazungumza kidogo na watendaji wa maonyesho haya na mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Anthony Mtaka. Maonyesho yanaendeleaje sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, leo ikiwa ni siku yake ya tatu?
Leo ni siku ya tatu, maonyesho yanaendelea vizuri kwa maana kwamba wananchi ambao ndio wenyeji idadi yao wanazidi kuongezeka kuja, na tunawaona inatafsirika kuja kwao tunapoona namna ambavyo mabanda yale ya ufugaji wa samaki yanavyotembelewa, lakini mabanda ambayo yanaonyesha bidhaa mbalimbali ambazo zimeongezwa thamani kama alizeti, mafuta ya alizeti, kwa sababu tuna watu wengi ambao wanasindika alizeti kwenye mabanda ya asali, lakini pia mabanda ya kutoa huduma. Tunaona watu wengi kwenye mabanda ya mfuko wa bima wa taifa, mfuko wa taifa wa bima ya afya, lakini mabanda kwenye eneo lile la kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini mabanda pia ambayo yametembelewa sana kwenye kupata vitambulisho, lakini pia na kadi zile za kuzaliwa. Kwa hiyo yanaendelea vizuri kwa maana ile engagement ya wananchi ambao ni wenyeji ni kubwa sana.
Na labda kitu gani kikubwa ambacho Mheshimiwa Mtaka mmekifanya, mmeboresha sana eneo la maonyesho kwa muda mfupi mno, wakati kwenye maonyesho mengine huwa inachukua muda mrefu sana. Yaani kwa nyinyi Simiyu mmewezaje katika hii miaka miwili tu hapa mmeshapendeza kiasi hiki?
Kikubwa ni kwamba sisi hatufanyi maonyesho kama maonyesho. Target yetu ni kwamba viwanja hivi tunahitaji viwe viwanja vya maonyesho darasa vya kudumu. Kwa wakati wote mtu yeyote ambaye anakuja kwenye maonyesho tunamshawishi zaidi kujenga structure za kudumu ili eneo hili liweze kutumika, kwa sababu ukitaka hapa watu waendelee kukaa kufanya shughuli zao, hata kama ni makundi ya wanasimiyu kuja hapa, ni lazima kuwe na maji ya uhakika, ni lazima papitike, ni lazima kuwe na umeme wa uhakika, ni lazima kuwe na miundombinu ambayo ni ya lazima, uwepo wa vyoo, lakini uwepo wa majengo. Sasa tunaweza kuwa na majengo ambayo hata mkisema tufanye workshop ya wakulima, bali tuna majengo ambayo tunaweza tukayatumia ambayo ni ya kudumu. Sasa tukisema kwamba makundi ya vijana aje hapa kwa ajili ya kilimo cha mboga mboga, tuna maji ya kudumu kwenye viwanja. Kwa hiyo so long as, kwa kuwa kwetu sisi kipaumbele ni kuwa viwanja darasa, maanake ni kwamba mtazamo wetu wakati wote ni kupaona mahala hapa pakiwa hai kwa masaa yote, kwa siku zote za mwaka. Kwa hiyo engagement yetu sisi kama mkoa, kama wenyeji, hatufocus tu kwamba tuna maonyesho mwezi wa 8 tunakuja hapa, hapana. Kwa tungehitaji hata mwakani tutakuwa na majengo mengi yatakuwa yameboreshwa, na tutaanza kuwa na mazao ambayo hapa yataanza kuandaliwa mwaka mmoja kabla wayakute. Kwa hiyo tunaenda pia kwenye kuongeza eneo. Tulikuwa na eka 110, lakini tunaenda kwenye kuongeza eneo ili sasa baadhi ya mazao yaweze kukutwa kabisa yakiwepo. Kama ni mabwawa ya samaki, wakute samaki wa mwaka mmoja, wa miezi 6, wa miezi 3, ili baadaye watu wanapotaka kufanya hata maonyesho, tukisema kwamba tunataka tufanye agri exhibition nje ya Nane Nane, kunakuwa na vitu ambavyo ni vya kudumu na watu wanakuja kwenye kuvuna.
Mkuu, tunaamini maeneo haya watu wengi wanalima mpunga na hii ni SARO 5, na kama wakala wa serikali kazi yetu ni kuhakikisha inawafikia wakulima kwa wakati.
Ndio.
Tuna mbegu za alizeti na mboga mboga, zote ni kuhakikisha kwamba wanazipata kwa bei iliyo nafuu kama mbegu za serikali. Ndio, karibu sana.
Mimi jambo ambalo ningeweza kuwashauri wakala wa mbegu za kilimo ambaye ni wakala wa serikali, ni lazima elimu ya kuprotect mbegu iweze kuwafikia watu wengi. Kwa sababu tuna shida yanapoandaliwa mashamba ya mbegu inakuja siasa ndani yake. Mimi nimeona uzoefu hapa, tumeandaa mashamba ya mbegu za pamba Meatu. Sasa uwezo ukaandaa shamba la mbegu ya pamba na ndani yake kukawa na kilimo mchanganyiko cha mahindi. Sasa ile elimu pamoja kwamba inafanywa, lakini bado haijapata msukumo wa wakala. Sasa kile kitengo cha mahusiano na habari ni lazima kiendelee kutoa elimu katika namna nyingi, kwa vyombo vya habari, lakini wakati mwingine hata kwenda kwenye maeneo ambayo serikali ina identify kama maeneo ya mbegu, kuweza kushiriki kwenye baadhi ya mikutano ambayo inahusisha wananchi, kwamba tafsiri ya kutochanganya mahindi ya mbegu na alizeti ni nini, tafsiri ya kutochanganya alizeti ya mbegu na zao lingine ni nini, tafsiri ya kutochanganya pamba na mahindi kwenye eneo la mbegu ni nini. Ni elimu ambayo bado inaleta shida sana, na wakati mwingine inapokuwa inapotoshwa, Na mtu ambaye wakati mwingine ni kiongozi lakini mwanasiasa ambaye anaangalia zaidi wapiga kura. Kwa hiyo mimi nawafahamu wakala wa mbegu kwa sababu nimekaa Morogoro nikiwa DC Mvomero na mkiwa na mkurugenzi yule ambaye nadhani amemaliza muda wake. Ile kazi nzuri, lakini mashamba ya mbegu na maeneo ambayo yanaweza kafaa kwa ajili ya mbegu ni mengi ndani ya nchi yetu. Lakini kama tutaendelea kutoya protect, maana yake ni kwamba wakati wote tutakuwa tunapata changamoto ya mbegu ambayo ni bora.
Kwa kumalizia, kaimu mtendaji mkuu, nimeona banda lako limepata pia bahati, limetembelewa na waziri wa kilimo, nimeona na mkuu wa mkoa. Labda sasa una wito gani kwa kumalizia kipindi chetu hiki cha leo kuhusiana na ushirika wa wakala wa mbegu za kilimo ASA kwenye Nane Nane?
Asante. Mi langu ni moja tu. Usalama wa nchi ni usalama wa chakula, na usalama wa chakula ni usalama wa mbegu. Kwa maana hiyo, kuwa na wakala wa mbegu katika nchi, taasisi ambayo inafanya kazi ya kuhakikisha kwamba mbegu za serikali zinazalishwa na kumfikia mkulima ni jambo la kujivunia, na nishukuru serikali kuhakikisha kwamba taasisi hii ipo na ina exist, na tunaona sasa hivi nguvu kubwa ya serikali inavyoelekezwa kwa wakala kuhakikisha kwamba kweli mbegu za serikali na zenyewe zinazalishwa kwa wingi na kuwafikia wakulima katika bei ambayo inawezekana kwa mkulima. Kwa hiyo niombe tu wakulima wafahamu kwamba tupo na tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunamiti vile vigezo ambavyo wanavihitaji wao, na serikali kwa ujumla. Ningetamani sana siku moja pia Mheshimiwa Rais atufahamu vizuri zaidi na kuhakikisha kwamba sisi tupo nyuma yake kuhakikisha kwamba ni usalama wa nchi, kama vile lilivyo jeshi na ASA nao tupo kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa nchi unakuwepo, kwa maana usalama wa chakula. ASA tupo hapa Nyakibindi, ASA tupo Arusha, ASA tupo Morogoro vizuri kabisa, na ASA tupo Mbeya, na sasa hivi tuko na Mtwara. Kwa hiyo kote huku tunahakikisha kwamba tunafika na mbegu zetu tunajitahidi kuziongeza ziweze kuwafikia wadau wengi kwa kupitia mawakala, na tunaamini baada ya muda tutakuwa tunasikika kila mahali. Nakushukuru sana.
Asante sana. Basi wapenzi watazamaji, kwa kauli hiyo nzuri sana ya kaimu mtendaji mkuu wa wakala wa mbegu, watu wanadhani usalama wa nchi ni mambo yale hatarishi. Kumbe usalama wa chakula ndo usalama wa nchi. Usalama wa chakula unaanzia mbegu bora. Ina maana ASA wanaunga mkono kabisa juhudi za kamanda wetu mkuu Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika maendeleo ya Tanzania ya kisasa, Tanzania ya maendeleo, Tanzania ya viwanda na Tanzania yenye neema. Na panapo majaliwa tutakuja kuwapeleka kidogo kwenye banda la ASA pale Morogoro, kwenye banda la ASA pale Dodoma, kwenye banda la ASA pale Arusha, kwenye banda la ASA pale Mbeya na Mtwara. Asante sana, tunaendelea na Nane Nane na PPR.
Sasa kama nilivyosema kwamba tuna wadau wengi ambao tunawasapoti chini ya SDP. Hapa tunaingia banda la ASA. ASA ni Agricultural Seed Agency, ni wakala wa mbegu za kilimo. Tusikie atajitambulisha kwa muda mfupi anafanya nini katika kutekeleza dhana ya viwanda, lakini pia kama Watanzania wamekuwa wakifuatilia, hivi karibuni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli alitembelewa na Rais wa IFAD, ambapo Rais wa IFAD aliahidi kutoa pesa za Kimarekani milioni 58. Tayari tumeshaanza mchakato baada ya maelekezo, na sehemu kubwa ya pesa tutazielekeza kwenye hawa wakala wa mbegu za kilimo. Kwa hiyo lengo ni kuondokana na matumizi, ni kutumia matumizi ya mbegu bora. Sasa tutamsikia mtaalamu zaidi atasema, jitambulisha alafu useme unafanya nini.
Mimi naitwa Wilfred Mwambanga, ni afisa kutoka Wakala wa Mbegu za Kilimo Tanzania. Wakala wa Mbegu za Kilimo Tanzania hasa tunajishughulisha na uzalishaji wa mbegu bora za mazao ya kilimo na pia usambazaji wa mbegu hizo bora kwenda kwa wakulima kwa bei nafuu. Na katika kufanya hilo tunashirikiana na sekta binafsi pia katika kuongeza uzalishaji. Na kuhusiana na swala zima la mbegu, tunajitahidi hasa katika kulenga zile mbegu ambazo ndio msukumo kwa sera ya sasa hivi. Tunalenga zaidi kwenye uzalishaji mkubwa wa mbegu za mafuta. Kama unavyojionea hapa, kuna mbegu za alizeti ambazo ni aina bora inayofanya vizuri sana Kwa wakulima na zinapatikana kwa bei rahisi. Mbali na hapo, tumeenda kwenye kujiweka katika uzalishaji pia wa zao la michikichi ambayo serikali imekuwa ikiingia gharama kubwa sana kuingiza malighafi ya mafuta kutoka nje. Kwa hiyo pia tuko kwenye suala hilo la kuzalisha mbegu bora za michikichi na pia kama unavyojionea alizeti. Mbali na alizeti pia kuna huku katika viwanja hivi vya Nyakabindi tumekuja na mbegu mbalimbali katika kunufaisha wakulima wadogo wa huku, kwa sababu bidhaa zetu ni za bei nafuu na bidhaa bora, nikimaanisha mbegu bora, kwa sababu zinafanyiwa utafiti kutoka kwenye vituo vya utafiti vya serikali, zinakuja kwetu tunazizalisha, zinapita TOSCI kwa ajili ya kupima ubora uliopo na ndio zinamwendea mkulima tayari kuingia shambani. Kwa hiyo kwa hapa, mbali na kushiriki Nyakabindi, tumeshiriki kwenye kanda mbalimbali ikiwepo Morogoro, Nyanda za Juu Kusini Mbeya, kuna Arusha na Lindi Mtwara. Kwa hiyo kila mara tunajaribu kusogeza huduma za upatikanaji wa mbegu zetu bora kwa wakulima kwa kadiri inavyowezekana. Kwa hiyo kwa hapa Nyakabindi tumeboresha zaidi, tumekuja mpaka na mbegu za matunda, mbegu za mboga mboga. Na pia mbali na mbegu za mboga mboga tumekuja na miche ya matunda kwa ajili ya kanda hii pia ambayo zinafanya vizuri sana. Tuna maharage ambayo yanafanya vizuri sana pia ambayo ni uyole njano.
Hali ndani ya viwanja hivi vya Nyakabindi ndio kama inavyoonekana. Watu wa Simiyu, Bariadi na mikoa ya jirani na vitongoji vyake wamechanganyika kwa wingi sana hapa uwanja wa Nyakabindi, na kwa kweli mambo ni mazuri mno. Basi kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Nane Nane na PPR kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Simiyu, timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.